Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini wa Pakaya Hotel. Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali vikiwemo vya kimataifa, yani continental foods, vyakula vya Kitanzania. Pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Kwenye kipindi kilichopita tulimsikia Daktari Musa Sadok akizungumzia sababu za baadhi ya watu kutopenda kusoma na kujua historia ya nchi yetu. Leo pamoja na mambo mengine, Daktari Musa Sadok anaendelea kueleza sababu hizo.
Kwa hiyo sasa nafikiri sasa na kutakuwa kunaweza kawa na mapitio ya syllabus kuona ni jinsi gani sasa elimu hii ya historia ya Tanzania inafundishwa katika taasisi zetu za elimu. Kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo. Eneo lingine nafikiri labda ni watu utamaduni tu wa kupenda vitu, kujua vitu vya nje zaidi kuliko vile vya kwao. Kwa sababu kwa mtu yule anayetaka kujifunza kwa mfano historia ya Tanzania, anaweza kama na interest au anaipenda hiyo, anaweza kujifunza. Kwa hiyo kuna watu wengine wa kutaka kutokujua cha kwake, anathamini kitu cha watu wengine. Atakwambia historia ya Uingereza, atakwambia historia ya Marekani, lakini ya kwake haijui. Nafikiri hizo ndo sababu mojawapo, sababu mbili ambazo mimi naziona kwamba zinasababisha watu wengi wasijifunze historia. Sana sana katika ngazi, nafikiri kuanzia ngazi ya sekondari ndo kuna tatizo kubwa. Mitaala ambayo kwa kiwango kikubwa haina hizo syllabus ambazo ni mahususi kwa historia ya Tanzania. Kwa hiyo sasa mwanafunzi hawezi akaijua kwa undani historia ya Tanzania. Na kwa sasa kutokana na hivyo uzalendo lazima upungue. Kwa sababu somo la historia na uzalendo ni vitu viwili vya muhimu sana. Nchi yote ile, ili wananchi wake wawe na uzalendo, lazima wafundishwe uzalendo. Uzalendo ni kitu kinachofundishwa, na historia ni mojawapo ya somo, mojawapo ya sehemu ambayo uzalendo lazima ufundishwe. Kwa hiyo kutokana na kutokuwepo hiyo sasa, ndio maana sasa tunasikia watu wengi saa hizi tunasema kwamba uzalendo umeshuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kama taifa tuwe na hiyo strategia ya watu kujifunza historia, kwa sababu ni muhimu sana katika kujenga uzalendo wa nchi. Na uzalendo wa nchi ndio uhai wa nchi. Watu waweze kujua maslahi ya nchi yako wapi. Bila kuwa na hiyo, kwa kweli hatuwezi kufika tukafanya kitu chochote. Na watu wengine hawawezi wakapenda sana kama watu wanajifunza historia yao, kwa sababu kujifunza historia yako utakuwa na ule uwezo hata wa kuwa na ile ari ya kutaka, kwa mfano mifano uliyosema ya kupinga ukoloni. Mtu akijifunza historia ya kupinga unyanyasaji, ina maana huyu atapinga hata dhuluma mbalimbali zinazotaka kuja kuletwa na watu mbalimbali ambao hawana nia nzuri kwa nchi. Kwa hiyo watu wengine hawawezi kupenda mtu anavyofundisha historia kwa historia ya nchi. Kwa hiyo ni vita. Ni vita hivyo. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni vyema kama taifa tuweze kujifunza hiyo, tuweze kujua maslahi ya nchi, tuweze kujifunza uzalendo, na hiyo itakuwa na manufaa sana.
Lugha ni changamoto kubwa kwa baadhi ya Watanzania kutojua historia ya nchi yetu. Hii ni kwa sababu vitabu vingi vinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ili hali Watanzania wengi wanajua Kiswahili. Daktari Sadok anazungumziaje hilo?
Sisi kama idara ya historia, kama nilivyosema kwamba tumekuwa tumefanya tafiti mbalimbali, lakini hizo tafiti mara nyingi zimekuwa zikiandikwa katika lugha ya Kiingereza. Hii ni kutokana na sera ya elimu kwa sasa hivi ni kufundisha masomo kwa Kiingereza, na hata sekondari, kwa mfano ni kufundisha Masomo kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Shule za msingi ni kufundisha kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo katika kwa ngazi ya shule za msingi tunaweza kusema kwamba historia iliyoandikwa imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, na huko ndo kuna watu wengi. Kwa hiyo hilo halina mjadala katika ngazi ya shule za msingi kwamba tunatumia lugha yetu ya Kiswahili katika kuandika vitabu wanafunzi wanavyotumia katika kujifunzia katika ngazi ya msingi. Na nafikiri ndo wengi, labda sasa hivi ndo tunabadilisha kidogo.